Bana, stori kubwa ambazo zinazidi kutrend sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize Konde Boy, na tunafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 14 ilizinduliwa rasmi kabisa albamu yake ya Afroeast. Ni moja ya albamu ambazo sasa hivi zinazidi kutrend, lakini pia tunazidi kuona matunda yake ambayo ameweza kuyapata baada tu ya kuachia albamu hiyo ya Afroeast. Tukianza na kwenye followers ambao wamezidi kuongezeka kwenye mitandao ya kijamii, tukizungumzia Instagram sasa hivi Harmonize tangia aweze kuachia Afroeast albamu yake amekuwa akiongeza wafuasi kwenye mtandao wa Instagram. Unajua Harmonize alikuwa ametimiza milioni 5 followers juzi tu kabla hajaachia albamu yake ya Afroeast, lakini baada tu ya kuachia albamu ya Afroeast ameweza kupata followers kwa siku 4 100,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba Harmonize anazidi kupata fans wengi, lakini pia haya ni matunda ambayo Harmonize anazidi kuyapata baada tu ya kuachia albamu yake ya Afroeast. Lakini gumzo zaidi ni kwamba albamu ya Afroeast sasa hivi imekuwa ni moja ya albamu ambazo zinauza vizuri huko Marekani, kwa sababu taarifa ambazo zinazidi kutrend ni kwamba albamu ya Afroeast ya kwake Harmonize ni moja ya albamu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia zimeingia kwenye tatu bora ya albamu ambazo zinasikilizwa sana na kudownloadiwa sana kule Marekani kwenye mtandao wa Audiomack. Ni kitu ambacho Harmonize kupitia albamu yake Afroeast anaendeleza kuitangaza nchi yetu, lakini pia lugha yetu ya Kiswahili, na tunaamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanafuatiliwa sana, na kupitia albamu yake Afroeast naona jinsi ambavyo inazidi kumpeleka kimataifa zaidi, kwa sababu unajua albamu ikiwa inasikilizwa sana Marekani, unajua kabisa kwamba huyo msanii basi tayari amekuwa ni msanii mkubwa. Tunaangalia kwa msanii kutoka Nigeria, Burna Boy alikuwa ameweza kutoa album mwaka jana, na tuliona jinsi ambavyo ilikuwa ikisikilizwa sana Marekani, na tunaweza kusema kwamba ndo albamu ya kwanza kwa Afrika kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kupitia albamu ya Afroeast ya kwake Harmonize inazidi kututangaza, lakini pia tunaamini kabisa kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wengi walikuwa wakimsema Harmonize kwamba bwana anaachia albamu lakini haitofanya vizuri, na tunaona jinsi ambavyo inaingia trendi na kufikia hatua kwamba inakuwa ni moja ya albamu ambazo zinasikilizwa sana Marekani, kitu kikubwa sana kwa Harmonize. Lakini pia tuliona juzi kupitia Audiomack albamu ya Harmonize Afroeast ilikuwa ni moja ya albamu ambazo zimesikilizwa zaidi ya milioni 2 kwa siku 4. Ni kitu kikubwa ambacho Harmonize anazidi kukiendeleza kukifanya, kwa sababu unajua albamu nyingi sasa hivi zimekuwa zikifanyi vizuri, na ukizungumzia soko letu la hapa Tanzania limekuwa wasanii wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kutoa albamu ni kupoteza nyimbo, kwa sababu zimekuwa zikifanyi vizuri. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa Harmonize, unajua Harmonize alikuwa amejipanga ki international zaidi, kwa sababu hata ukiangalia uzinduzi wake ni moja ya uzinduzi ambao kila mtu amekuwa akizungumzia kwamba Harmonize kile ambacho amekifanya ni kitu kikubwa, lakini pia kilimfanya hata Diamond Platnumz aliweza kumposti kwamba kumpongeza, kwa sababu hakutegemea kwa kile ambacho amekifanya Harmonize. Unajua Harmonize amekuwa ni msanii ambaye hawakuwaza kabisa kwamba atafanya kile ambacho amekifanya, lakini by the way tuliona jinsi ambavyo alikuwa amejiandaa, kila nyimbo alikuwa akiperform kinamna yake, na hiyo ikawapa wasiwasi watu kwamba inaweza kuwa Harmonize sasa hivi amejipanga kimataifa zaidi, na tunaona albamu yake ya Afroeast jinsi ambavyo alikuwa amekusanya nyimbo nyingi ambazo ameimba Kiingereza, na hiyo tunaamini kabisa kwamba alifocus soko la mbele, kwa sababu sasa hivi kwa East Africa hakuna nchi ambayo haimfahamu Harmonize. Kwa hiyo alijipanga vizuri kuhakikisha kwamba muziki wake sasa hivi anaupeleka nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa haya matunda ambayo anayapata sasa hivi kwamba albamu yake Afroeast kusikilizwa Marekani na kushika namba 3 kwa albamu ambazo sasa hivi kule Marekani ambazo zinafanya vizuri ni kitu kikubwa ambacho Harmonize Konde Boy anakifikia. Unajua wasanii wengi, tuzungumzie tu Diamond Platnumz kama mfano, za kuachia albamu yake ya A Boy from Tandale, na tuliona nyimbo ambazo aliweza kuzitoa, na of course nyimbo ambayo ilikuwa ikifanya vizuri ni moja tu ambayo ni African Beauty, ambayo aliweza kumshirikisha msanii kutoka huko Marekani ambaye anafahamika kama Marion. Ni nyimbo ambayo ilikuwa imewateka watu wengi, lakini pia ndio nyimbo ambayo iliweza kutoka video yake kwa mapema, na tunaangalia kwa upande mwingine kwamba wa Diamond Platnumz design kama alikuwa hajapata faida kubwa, kwa sababu albamu yake haikusikilizwa sana kwenye mitandao ya kijamii kama hivi ambavyo Harmonize albamu yake imekuwa ikikimbiza sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwenye Audiomack siku 4 aliweza kupata wasikilizaji, sio ambao wamedownload, ni wasikilizaji ambao wale wanasikiliza kule kule alafu nyimbo wanaiacha kule kule, zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Harmonize anaendelea kukifanya, kwa sababu kwa Diamond Platnumz aliweza kufanya Albamu yake kiloko, yani kwamba kuitangaza sana, lakini pia haikuweza kuuza vile ambavyo inatakiwa, na wasanii wengi wakaamini kabisa kwamba kutoa album kupoteza muda na kuharibu nyimbo, kwamba nyimbo unazitoa kwa mara moja lakini pia hazifanyi vizuri. Lakini tukizungumzia nyimbo za Harmonize ambazo ameziweka kwenye albamu yake Afroeast ni nyimbo 18, lakini pia Diamond Platnumz aliweka nyimbo hizo 18, na hata ukiangalia jinsi ambavyo ameweza kuzitoa ni kitu kimoja kwamba Diamond Platnumz aliweza kutoa siku ya tarehe 14, lakini pia Harmonize pia ameweza kutoa siku ya tarehe 14 mwezi wa 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya, lakini pia Harmonize sasa hivi amezidi kuleta historia mpya kwamba kutoa album ni kitu ambacho kinawezekana, lakini pia unaweza kupata faida kupitia album. Lakini wasanii wengi wamekuwa hawana imani kabisa na album, lakini Harmonize Konde Boy sasa hivi tunaweza kuamini kabisa ni msanii ambaye amejipanga kila idara, kwa sababu hata juzi tuliona tangazo lake kwamba anahitaji watu ambao wataweza kujitokeza kwenda pale ofisini kwa Harmonize, yani inamaanisha ofisi ya Konde Gang, na kuchukua albamu ya Afroeast kuanza kuisambaza mitaani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize amejipanga vizuri, kwa sababu ukizungumzia albamu ya Diamond Platnumz haikuweza kuuzwa mtaani, lakini pia hakuweza kutoa kopi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Harmonize ni msanii ambaye amejipanga kila idara, kwa sababu kwenye maelezo yake pia alisema kwamba atatoa kwenye mfumo wa flash, lakini pia atatoa kwenye mfumo wa CD. Na mfumo wa flash nadhani kwamba Harmonize amekuwa ndio msanii wa kwanza kwa hapa Tanzania kuutumia, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakitoa kwenye CD, na sasa hivi watu wengi wamekuwa watumiaji wa CD of course wamekuwa ni wachache. Kwa hiyo Harmonize amekuwa amejiongeza kwa upande mwingine kwamba akiandaa kwenye mfumo wa flash ni zaidi, watu watapenda zaidi, kwa sababu watu siku hizi wamekuwa wakitumia teknolojia ya hali ya juu, kwamba zile kwamba utumie CD na vitu kama hivyo imekuwa ni complicated sana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anawaza mbali, lakini pia anaangalia muziki ambapo unaenda, lakini pia soko la muziki ambapo unaenda. So tunazidi kumpongeza Harmonize kwa kile ambacho anazidi kukifanya. Tunaamini kabisa kwamba albamu yake Afroeast kwenye muziki wetu wa Bongo Flava utaleta radha fulani, lakini pia italeta mabadiliko kwamba muziki wetu ukawa na heshima fulani, kwa sababu ukiangalia nyimbo ambazo Harmonize Konde Boy ameweza kuzitoa kwenye albamu ya Afroeast zote zimesimama, yani kwamba ni nyimbo ambazo huwezi kusema kwamba ni mbaya, kwamba zote ni nzuri, lakini pia kwenye uandishi na lugha ambayo ametumia kwa wenzetu kule inakuwa ni rahisi sana kuelewa. Unajua mtu akiimba Kiswahili wale ndio watasikiliza, lakini watasikiliza ile ladha kwamba hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaimbwa, yani ninazungumzia kule Marekani. Kwa hiyo inawezekana kwamba ni moja ya sababu ambayo Harmonize ameweza kuifanya kuimba Kiingereza ili kuweza kutoboa kimataifa zaidi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, na sasa hivi naweza kusema kwamba albamu ya Afroeast ya kwake Harmonize imezidi kuwa ni gunzo. Pia tuliona jana aliweza kutoa video ya Mama ambayo ni nyimbo ambayo iko kwenye albamu ya Afroeast, na of course video yake imekuwa ikitrend kwenye masaa 15 iliweza kupata viewers 200,000. Kwa hiyo bado inaendelea kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, na kama bado hujaweza kuiona basi unaweza kupita pale ukaangalia ni kitu ambacho Harmonize ameandalia mashabiki zake, na aliweza kufunguka kwamba zile nyimbo zote ambazo zipo kwenye albamu ya Afroeast zina video zake. Kwa hiyo jipangeni kuangalia kile ambacho Harmonize Konde Boy ameweza kuandalia mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport siku zote. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, itakuwa poa sana.